Ndio maana President Magufuli alikuwa anathamini wanyonge, wale wananchi wa chini kushinda kitu chingine. Na hivyo hivyo sijui mlimfanyaje. Hii jambo na afaa Gen Z mchunguze. Sijui mlimfanyaje President Magufuli mpaka akashikwa na ugonjwa wa kumpelekea umauti.
Welcome back guys to my channel IANO Show KE. Kindly, if you are new here at IANO Show KE, click the subscription button, subscribe, like, comment and share. In case we put a new video, you'll be the first one to watch it. So guys, there is this story trending, and I want to make it clear here that we react on it. There is Gen Z of Kenyans are urging to investigate the death of Magufuli. This seems to be coming worse, whereby the Kenyan relationship between Tanzania and Kenya is being worsening day and night. Today we woken up with sad news whereby our own activist Boniface Mwangi was being sodomized, was being tortured there in Tanzania, and he was crying. So there's this Gen Z group of Gen Z saying that they are investigating the cause of Magufuli. They're saying that Suluhu Hassan has been linked with this death. So Kenyan Gen Z are saying that they will have to come and or they will have to do their research to know the case of Magufuli. We see that they are saying that Magufuli was a good person. He wanted the relationship between Kenya and Tanzania, or the Ujamaa there in Tanzania were very, very good. But when Samia Suluhu entered, we've seen activists being tortured. We've seen opposition leader in Tanzania whereby the activists of Kenya were going to help him, being tortured. So Gen Z are saying that they have to investigate the cause of death of Magufuli, and they are in question about the Tanzanian president Mama Suluhu Hassan, saying that she may be in one way or the other linked to that to the death of Magufuli. But they are saying that they will conduct their own investigation to know who killed Magufuli and whereabouts of Magufuli. So let us listen to the Gen Z's saying about the investigation of the death of John Magufuli.
Hii vita ya mtandao
Huku basi ni kuzuri.
ya Kenya na Tanzania
Hizi ni furaha za wanawake.
Leo
Tear gas yao ni nini kama moto. Chochote chochote.
isingefika hapa.
Hii
Isingefika hapa isipokuwa Samia Suluhu president, na we ni mama mwenzetu.
Huku basi ni kuzuri. Hizi ni furaha za wanawake.
Kuona mpinzani
leo
Tear gas yao ni nini kama moto.
wako anakuja angaliwa na wenzake, wanakuja pata support ya wenzake.
Chochote chochote.
Hii polisi
Kwanza ungekuwa umeambia Watanzania wenzako, watu wako kuwa hawa ambao walikuwa wanakuja upande huu kusikiza kesi,
Huku basi ni kuzuri. Hizi ni furaha za wanawake.
leo
vibali vyao vinawaruhusu.
Tear gas yao ni nini kama moto.
Mtu kama Martha Karua kibali chake kinamruhusu kama mwanasheria kuja kuingia East
Chochote chochote.
polisi
Africa. Ilikuwa haina haja wapo kwenye vibali uwadhalilishe, yani ukambe ni watu kama ambaye ni materrorist ambao ndio
Huku basi ni kuzuri. Hizi ni furaha za wanawake.
leo
mmewashika kwenye airport.
Tear gas yao ni nini kama moto. Chochote chochote.
Ilikuwa haina haja. Pili, Mama Samia, kweli hawa vijana wenu mmewafunza heshima, wetu hawana adabu.
polisi
Huku basi ni kuzuri.
Sisi wazazi kama mlivyotuambia kwenye bunge lenu wazazi, sisi hatujafunza watoto wetu
Hizi ni furaha za wanawake.
leo
maadili.
Tear gas yao ni nini kama moto.
Watoto wetu wako wanajua right zao.
Chochote chochote.
Watanzania, vijana wa Tanzania mpaka sasa hivi watu wamekuwa mpaka wanakuwa watu wazima, mumewafundisha
polisi
Huku basi ni kuzuri.
uoga. Yaani hawana say, hawajui pia hawana elimu ya
Hizi ni furaha za wanawake.
leo
kutosha kuwa wao ndio wamewaajiri nyinyi.
Tear gas yao ni nini kama moto. Chochote chochote.
Yaani wewe Mama Samia Suluhu na president wako, wewe umeajiriwa na wale wananchi wa chini.
polisi
Kama si zile kura za wananchi usingekaa kwa hicho kiti.
Huku basi ni kuzuri.
Ndio maana President Magufuli alikuwa anathamini
Hizi ni furaha za wanawake.
leo
wanyonge, wale wananchi wa chini kushinda kitu chingine.
Tear gas yao ni nini kama moto. Chochote chochote.
Na hivyo hivyo sijui mlimfanyaje.
polisi
Hii jambo na afaa Gen Z mchunguze. Sijui mlimfanyaje President Magufuli mpaka akashikwa na ugonjwa wa kumpelekea
Huku basi ni kuzuri. Hizi ni furaha za wanawake.
leo
umauti.
Tear gas yao ni nini kama moto.
Mpaka leo hamjajua.
Chochote chochote.
Mmekaa hapo mnanyanyasa wananchi wa chini.
polisi
Kwa hiyo huyu sijui ni mbunge anaitwa Mariam anayezungumza kuwa Martha Karua angerudi na mtungi wa gasi akiwa
Huku basi ni kuzuri. Hizi ni furaha za wanawake.
leo
anapumulia kwenye mtungi, kumaanisha angelikuwa kwenye ICU, hajiwezi wala hajijui, yani ni mtu tu alikuwa analetwa
Tear gas yao ni nini kama moto. Chochote chochote.
polisi.
tuje tumpokee marehemu hapo.
Unachozungumza wewe Mariam, kwanza sauti yako yenyewe una sijui sauti ulipeleka wapi sauti yako
Huku basi ni kuzuri. Ni France au ni wapi?
Leo.
sauti kamekaka uoga, alafu nasema wakija hapa tutawaonesha.
Tear gas yao ni nini kama moto. Choche choche choche. Eh?
Sauti yenyewe hauna, sijui uliacha sauti wapi wewe kama kiongozi.
Huku basi ni kuzuri.
Yaani kwenye bunge lenu mumekaa kama ni mahindi
Ni France au ni wapi?
Leo.
yanapepea huku yanarudi huku, mahindi ambayo yako kwenye bunge la Tanzania ndio yanaongea.
Tear gas yao ni nini kama moto. Choche choche choche.
Mumekosa kuongea. Wananchi wenu ndio wamewaweka hapo kwa kiti cha nini bungeni, mukae mtetee wananchi, muangalie ni vitu
Huku basi ni kuzuri. Ni France au ni wapi?
Leo.
gani pale mikoani Kariakoo, ni vitu gani wale wananchi wadogo wanahitaji, muwatekelezee, mupeleke malalamishi huko, lakini wapi, hampeleki.
Tear gas yao ni nini kama moto. Choche choche choche.
Mnazungumzia msanii Nyele, mnazungumzia sijui Nyele wamepaka rangi, sijui basi siwanyolewe.
Huku basi ni kuzuri. Ni France au ni wapi?
Ndio maana
Leo.
Tear gas yao ni nini kama moto.
Mwijaku utajiri wake wote ameupata kulingana na umbea na kunyenyekea wanaume wenzake.
Choche choche choche.
Mwanamume kabisa wa Kiislamu anashika Alkaba, astaghfirullah ladhim, anamtaja mama,
Huku basi ni kuzuri. Ni France au ni wapi?
Leo.
Tear gas yao ni nini kama moto.
anakutaja wewe president, hata ungemwambia ombe msamaha, anataja president badili ya kuangalia kesho yake.
Choche choche choche.
Kesho kuna umauti, angalie tu kesho yake, anakutaja yeye kwenye Alkaba.
Huku basi ni kuzuri.
Watu wangapi wanatamani kufika hapo? Yeye amefika pia kwa
Ni France au ni wapi?
Leo.
kisifa sifa, yaani kila kitu chake ni sifa na umbea.
Tear gas yao ni nini kama moto. Choche choche choche.
Leo anakuja kutu address ati tuende tukachukue, kuna watu wetu huko wanaombaomba warudishe.
Huku basi ni kuzuri.
Wataomba kitu gani Tanzania? Walete pesa huku Kenya, tuzichenje
Ni France au ni wapi?
Leo.
tuzifanyeje?
Tear gas yao ni nini kama moto.
Si tumekaa na Watanzania, Likoni imejaa Watanzania kibao.
Choche choche choche.
Hapa Marikiti wamejaa Watanzania, wanauza vyakula wamejaa, wametuletea mikorogo, wametuharibu uso.
Huku basi ni kuzuri. Ni France au ni wapi?
Leo mnasema Martha
Leo.
Tear gas yao ni nini kama moto.
Karua mkorogo umemkataa. Ile ndio sura ngumu ya kike, ile ndio sura ambayo iko natural kabisa, haijapakwa mkorogo.
Choche choche choche.
Mikorogo mnaonyinya hapa, mmetuletea ugonjwa kwa mikorogo.
Huku basi ni kuzuri.
Watu wamekuwa wekundu, wamekuwa weusi, sura zimebadilika kwa sababu ya
Ni France au ni wapi?
Leo.
nyinyi ndio mlituletea.
Tear gas yao ni nini kama moto. Choche choche choche.
Hapa sisi tuishi na amani na Watanzania, sisi tuishi na umoja na Watanzania na tumewakaribisha. Kwa hivyo msifanye tutete, manake kuna wengine wanavuka hiyo mipaka, tunaenda chukua biashara.
Huku basi ni kuzuri. Ni France au ni wapi?
Tutete sisi wadogo, tuache
Leo.
Tear gas yao ni nini kama moto.
kusapotiana kwa ajili ya vyeo vyenu.
Choche choche choche.
The more mnazidi matusi, ndio picha mnazidi kutengezewa. Saa hizi kikaango chenu bado iko jikoni, bado hamjaona makubwa.
Huku basi ni kuzuri.
Kwa hivyo tukaeni tu na amani, tukaeni tu na
Ni France au ni wapi?
Leo.
upendo, sisi ambao watu tuko chini, tusije tukagongana kwa ajili ya hivi vitu vidogo jamani, tusije tukagongana eh?
Tear gas yao ni nini kama moto. Choche choche choche.
Kwa hivyo Mtanzania amka, amka Mtanzania, wewe ndio
Huku basi ni kuzuri. Ni France au ni wapi?
Leo.
Tear gas yao ni nini kama moto.
umemweka rais kwenye kiti, lazima mujue right zenu.
Choche choche choche.
Na ndio mimi nafurahi kuna kaka mmoja hapa aliomba msamaha kwa uzuri na akaelewa shida ni nini.
Huku basi ni kuzuri.
Kuna huyu Askofu Gwajima pia amezungumza. Sasa hii ndio kitu imenifanya hata nije
Ni France au ni wapi?
Leo.
niongee hapa.
Tear gas yao ni nini kama moto.
Yaani askofu anaongea, eh?
Choche choche choche.
Unapata kuona kuna dada mmoja anampinga, anasema yeye si mwenzao, ajitambulishe, sijui nini na nini, amefanya makosa.
Huku basi ni kuzuri.
Yaani kosa lake ni kutoa mfano wa mtoto wa president
Ni France au ni wapi?
Leo.
Tear gas yao ni nini kama moto.
kutolewa macho avae kile kiatu.
Choche choche choche.
Je, ukitoa mtoto wangu jicho na wewe ingelikuwa ni mtoto wako ungehisi vipi? Huwa ni mfano umetolewa. Yaani Mtanzania ujue kweli akili yenu haijakomaa, umelibeba lile jambo,
Huku basi ni kuzuri. Ni France au ni wapi?
Leo.
Tear gas yao ni nini kama moto.
unasapoti kwa nini kusapoti ule mtoto?
Choche choche choche.
Yani limekutia uchungu na ile ni mfano. Je, yule ambaye ni ndugu yako, yule ambaye ni Mtanzania mwenzako, ambaye ametekwa nyara, ambaye ametolewa macho, ambaye ameachiwa jibu wa kuumwa, eh?
Huku basi ni kuzuri. Ni France au ni wapi?
Yule si mtoto wa mtu,
Leo.
Tear gas yao ni nini kama moto.
yule ni kondoo, yule ni mnyama tu hivi hivi.
Choche choche choche.
Jamani, mbona akili zenu ni kama haziwasaidii? Yaani unatetea kabisa huyu Askofu Gwajima amezungumza kweli na amezungumza sawa na amezungumza neno
Huku basi ni kuzuri. Ni France au ni wapi?
Leo.
kutoka rohoni mwake, hajazungumza huyu askofu vibaya.
Tear gas yao ni nini kama moto. Choche choche choche.
Mimi.